Ima upendo una sura mbili, japo wengi wanaijua moja. Wakati wa raha, faraja na nyimbo na zawadi kedekede, wanalizika na upendo huo. Ila upendo una kipimo chake wakati wa shida na raha na wakati wa magonjwa, wakati ambapo waona tabia kasoro na mapungufu, hapo ndipo upendo hupimwa. Yeah. Hapo ndipo upendo hupimwa.
Chomoza, a hub of hope.
Karibu sana dokta.
Asante sana Brother Jimmy. Pleasure.
Shukuru Mungu, sijui unaendeleaje huko.
Salama kabisa, Bwana yu mwema.
Uko vizuri kabisa?
Na nini salama?
Mimi niko salama dokta, namshukuru Mungu.
Bwana pewe sifa. Amen.
Amina. Karibu.
Asante, asante brother. Ndugu mtazamaji, tuwasalimu nyote kwa upendo wa dhati kutoka kwetu Team Chomoza. Leo ni siku nyingine Bwana Mungu ametujalia kuwa hai na tuendelee kujifunza. Kumbuka tunaongelea mawazo na sasa hivi tuko nguzo ya 4 na tunaongelea vizingiti vyake. Maono ni nyeti katika mtiririko wa mawazo. Alafu tulisisitiza kwamba kuna vizingiti vitano vya kushikilia ili maono yawe thabiti kama mfereji, na endapo mawazo yatakuja ambayo ni dynamic kwa kawaida, yatatiririka ipasavyo, kwani maji yakikuta mfereji pakupita kwa usalama, mafuriko hayataongelewa. Na leo tuongelee kizingiti namba 4. Kizingiti namba 4 katika maono, uwezo wetu wa kuona, inaitwa labor, utendaji kazi. Maono yanakuja vyema kwa utendaji na yanaendelea kuamplify utendaji. Bahati mbaya, katika zana nyingi tulizo develop katika course ya maisha yetu, tunadhani inabidi uwe na maono ili utende. Kumbe hata utendaji wenyewe unazalisha maono. Tuna mfano pekee Brother Jimmy, ndugu mtazamaji, katika historia ya kuwepo kwetu, kwa wale ambao ni wabishi wanaamini sayansi, lakini kwa waumini wa Mungu muumba, Baba kwa wote, ambaye amekaa kando, sisi tunakorogana huku na dini na madhehebu, lakini yeye anatutazama sote tutekeleze amri kuu, tutekeleze mapenzi yake. Mungu ni mfano pekee when it comes to maono. Kwa mambo yote ya kimaisha, ukiwa na Mungu kama mfano kwako, utofeli. Inabidi uangalie factors zote zinazofanya umungu wake na kupinpoint hizo ipasavyo, bora kurudi mwanzo, kwani kumtambua mtu ukishachukua siku kadhaa ulifeli kumassess na kumanalyze in the first place. Kama upendo, we fall in love just kwa dakika 4 tu. Ukimwangalia mtu, yani hisia zile, drive zile zinatembea baada ya dakika 4 tu, haichukui muda mrefu. Ndio maana unaweza ukakosea kumthamini au kutathmini mtu endapo utakaa naye muda mrefu kuliko pale ambapo ulikuwa naye mwanzo. Mwanzo haswa ukijudge vyema, ukianalyze vyema feel zote zilizokuwepo prior, unaweza ukamuelewa mtu ipasavyo kuliko baadaye, kwani unaweza ukawa umeshashawishika na mengineyo. Ndio maana hata katika ndoa, ndugu mtazamaji, inabidi ukumbuke mulianzaje. Leo wengine mko mahakamani, wengine mnakorofishana, mnawekewa vikao, lakini kumbuka mwanzoni hali ilikuwaje. Utaona kwamba mambo yote mnaoendea leo, mwanzo ulikuwa bayana kwamba mtaishia mlipo, ukiwa honest, kwa sababu upendo wa kweli Wakati wa shida ndio unamsoma,
Okay. Ah?
sio wakati wa raha. Mtakapopitia vikwazo, vipingamizi na kadhalika, shida, mambo hayaeleweki, infidelity inaingia, kila mmoja anamkosea mwenzake kwa namna moja au nyingine, kwa udhaifu wa kibinadamu, mmoja ana cheat, mwingine alimdanganya huyo, alafu pale ndio upendo unapimwa. The way you enter affect your staying.
Ah.
Kama uliingia vyema katika mahusiano, utakuwa steadfast no matter what happens. Now, ndugu mtazamaji, Mwenyezi Mungu ambaye ni mfano kwetu kwa maono, mwanzoni kabisa tukisoma Biblia Takatifu utakuta maandiko yanasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Ndugu mtazamaji, mwanzo kabisa Mungu alitenda. Sifa ya kwanza Mungu anatambulika nayo ni sifa ya yeye kuwa muumba. Uumbaji ni utendaji. Hapo mwanzo Mungu aliziumba. Kinachotuangusha leo, tunadhani tukimwendea Mungu inabidi sisi tuwe na mkao tofauti, kumbe inabidi mifano yote nawaambia mara kwa mara na kurudia ya kwamba basically Mungu ni Mungu kwa sababu anaweza kafanya yale ambayo sisi hatuwezi.
Hatuwezi kufanya.
Ina maana yale ambayo tunaweza na tutazama, hata wanyama aliwaleta kwa Adam, aangalie Adam atawahitaje.
Mm.
Kwa hiyo hata Mwenyezi Mungu anatutegemea pia. Ndio maana leo tuna wachungaji, mashehe, mapadri, maustazi, tunao watumishi wa Mungu wengi wanafanya kazi kwa niaba ya Mungu, la sivyo wasingehitajika. Mungu alituumba kama robot ili akae kule mbinguni atumanipulate. Tuna uhuru wa kuenenda na kutenda. Udhaifu ule ndio unasababisha hadi leo watu wanadhani mambo yasipokwenda maishani mwangu nimerogwa. Kulogwa kupo, lakini wanaologeka ni wale ambao wamepoteza uumba ndani mwao, nguvu ya uumbaji, ambao wamepoteza uwezo wa kuumba, analogeka. Lakini yeyote ambaye ameshikilia bado uwezo wa kuumba, huyo hapo ana umungu ndani mwake. Mungu arogeki. Na ukifuatilia wote wanaorogeka ambao wanakisia wachawi na kadhalika, ndio wenye dhana ya kwenda kwa waganga, ndio wenye dhana ya kuwaroga wengine, na wao wanarogeka. Ni mtandao wako. Lakini wewe ukielewa, ndugu mtazamaji, angalia uvivu unavyoendelea leo. Utendaji una uhaba mkubwa mno kwa ngazi zote. Utendaji, angalia picha ya dunia, serikali za dunia, mwongozo wa dunia na kadhalika, utaona kwamba kuna laziness. Watu wengi ni goigoi katika utendaji wa kazi yao. Tulivyokaa hapa sasa hivi tunatenda. Ukitupeleka kwenye nyanja tofauti, utendaji wetu utapoteza ubora. Kwani kwa sasa, kwa mfano mimi sasa hivi naongelea wito wangu, naongelea sehemu, mambo ambayo nimebobea kielimu na kimaisha pia kama mtafiti. Lakini neno tafiti kisayansi, academically, tuna refer na hiyo kama quest. Quest. Quest ndio inazalisha neno question. Mtu yeyote ambaye ni mtafiti thabiti ni yule anayeweza kuuliza swali sahihi, na ndiye anayekwenda kufunua kweli. See that? Basically, kweli ni quest, ni question, ni tafiti. Leo hatuko hivyo kwa sababu tumepoteza mawazo, yanazagaa. Ndugu zangu, kumbuka, utendaji ni sekta mojawapo yenye kuzalisha maono kwa mtu. Wakati unavyotenda ndivyo hivyo unavyoona.
Kutenda na kuenenda ni sawa. Kutenda na kwenda ni sawa, kwa sababu katika utendaji kuna momentum, kuna progress mtu anafanya. Unakata, unachukua hatua katika utendaji. Hata neno la Mungu tunavyoongea hapa halina mamlaka wala nguvu hadi neno hili lichukuliwe hatua, litendewe kazi.
Yes.
Unaweza ukawa na maarifa tosha, lakini usipotenda maarifa yale utakufa nayo. Usiwe focused kujua tu kwamba na nimerogwa. Wewe unafanya nini? Goigoi ataenda na yeye kuroga, goigoi ataenda na yeye awekewe mkono ili aondolewe balaa hilo, goigoi. Lakini mwenye hekima atarudi kwenye source. Sababu ya kuwa na mashehe na maustazi na wachungaji na mapadiri na sisi kuwepo hapa na viongozi mbalimbali katika nyanja tofauti ni kwa ajili ya kuwahimiza watu, kukumbushia watu cha kufanya, sio cha kufanyiwa.
Aha. Okay.
See that?
Yeah.
Kukumbushiwa wewe cha kufanya.
Sio kufanya.
Unaambiwa inabidi ikifika muda fulani inabidi ufanye hiki, ikifika siku fulani inabidi huwe hivi. Kuna sikukuu mbalimbali, na hapa sasa tunakaribia Idi, kwa sababu ni ukumbusho, sio kwa sababu ya sikukuu watu wakae tu majumbani, bali kuna ukumbusho fulani kuhusu Idi, kwa nini ilitokea hivyo na unafanya nini Ramadhani inapokwenda, Kwaresma inapokwenda, baada ya hapo nini, kwa nini imefanyika hivyo? Maanake vitu vyote ni discipline vya kukuwezesha kama kiumbe wewe uelewe utendaji wako unakwenda katika orientation gani katika siku zako, sio kukariri tu. Utafunga chakula, matokeo hamna. Inabidi uelewe kwa nini umefunga, kwa nini inabidi ufunge. Ndio quest, ndio question.
Kwa nini
Kwa nini nimeoa? Kwa nini nioe?
Okay.
Ndio quest, ndio question.
Kwa nini uingie kwenye mahusiano?
Kwa nini nafanya hii kazi? Yes. Kwa nini nifanye hivi? Ndio quest, ndio question. Ili mawazo yako yatiririke kwa uthabiti, wapaswa kujifunza utendaji ili uweze kuona vyema. Mawazo yafuate maono yaliyothabiti. Utendaji wako. Watu wote ambao wamebobea kwa kazi ni wale ambao wamefanya hiyo hiyo kazi kwa miaka mingi. Hii kazi mimi ninayofanya hapa nimeanza nikiwa bado mdogo, zaidi ya miaka 35 tayari mtu umeshaingia katika nyanja hiyo, unafanya hiyo kazi hiyo tu ya kuelimisha watu. Na bahati nzuri tuseme ni neema, mimi nilikuwa mwalimu shule ya msingi, nilikuwa mwalimu sekondari, nilikuwa mwalimu chuo.
No. No.
Sasa tunapokaa hapa ni combination ya vyote hivyo. Naongea kama mwalimu wa shule ya msingi, sekondari na chuo. Tunavyoongea hapa sasa, utendaji ule umeboreshwa na maono yake kuwa thabiti. Hatuna karatasi pa kusoma, tunaleta topic, tunatiririka kwa msaada yake Mwenyezi Mungu. Sio kwa sababu tuna improvise, bali kwa sababu kuna utendaji kwa miaka mingi na mtu anakuwa na ubobevu katika nyanja yake.
No.
Mtangazaji anaweza akakaa pia katika utangazaji miaka mingi na asibobee, kisa utendaji wake unazorota zorota. Watu ambao wanatenda katika goigoi, wanaokwenda katika utendaji ili atengeneze riziki, apate kipato, atengeneze jina, wale watakuwa utendaji wao na zorota zorota, na ndio wanaoharibu. Hata ikiwa kiserikali, kisiasa, walarusha rushwa ni hao, wanaoongwa wepesi ni hao goigoi.
Goi goi.
Inasomeka.
Yeah.
Inabidi ifike wakati Watu usipokuwepo watu wanasoma huyu hayupo.
Hayupo.
Wanaobahatisha maisha kamari, kubahatisha kwamba nicheze kamari naweza nika bahati nasibu naweza nikafanikiwa, ni goigoi still.
Nikafanikiwa. Du.
Chances zipo, lakini uweze ukapangilia bahati, bahati inatokea, ila maisha inabidi uelewe umeweka miguu vipi, kwani mambo hayatokei tu, mambo yanasababishwa. Chochote kinachosomeka ni effect, cause yake ipo, sababu yake ipo. Ukimwona mwanadamu alizaliwa, hata wewe ambaye unadhani una baba una mama, hujui kutrace familia, sema hujui kutrace familia yako, lakini ulitokea huko. Maono thabiti yanakaa katika kizingiti cha utendaji. Tunasisitiza utendaji mahiri, sio utendaji goigoi, unazorota zorota, unasukumwa sukumwa.
Mm. Mm-mm. Mm-mm. Mm-mm.
Hapana. Nia, kuwa na nia katika utendaji wako, usikate tamaa. Hata mambo yakiwa yaendi ipasavyo, utendaji thabiti unathibitishwa na kusomeka kwa mambo yasiyokwenda ipasavyo. Ndipo hapo wengi wanakata tamaa na kukatishwa tamaa, kwani ukitenda, hatua inayofuata ni wewe kuona mambo yasiyokwenda, mambo yasiyofanikiwa. Usikate tamaa, unadaiwa utendaji tena.
Mm.
Bwana Mungu alipoziumba mbingu na nchi, mstari uliofuata ulisema the earth was formless and empty.
Mm.
Kulikuwa na utupu na ukiwa.
Mm.
Ameshatenda, lakini kuna utupu na ukiwa. Utendaji haumaanishi mafanikio moja kwa moja. Utendaji unamaanisha mwendelezo, kwani umungu haukomi. Utendaji ndio uumbaji. Uumbaji ni milele, hakuna atakaye replace Mungu awe muumba wetu mwingine. Ukiwa katika utendaji, wewe ni muumba, manake ni umilele wako. Utendaji ni kila leo. Hata mbinguni tutaimba, tutasifu, ni utendaji still. Ndugu mtazamaji, unatenda nini maishani mwako? Ndio maana hadi leo unategemea maono ya watu. Utakuta imefika hadi hatua ngazi za juu, mtu amepewa cheo cha uongozi alafu anasubiria wampe maono watu wengine. Kumbe usiwe na wasiwasi, hakuna bahati mbaya katika uongozi. Ndugu mtazamaji ambaye umebahatika ama umepewa neema ya kuwa kiongozi kiroho, kimwili, kidunia, ukiitwa kiongozi sio bahati mbaya, na usizani watu ndio wamekuweka.
Mm. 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 Mm.
Hapana, Mwenyezi Mungu anakusudi nao.
Mhm.
Usiwe na wasiwasi, kuwa na nia katika utendaji wako, maono yatatiririka ndani mwako.
Okay.
Badala ya kukaa bweteke unasubiria mwingine akupe maono yake, utalaumiwa vibaya mno, kwani wewe unaaminika.
Mhm.
Ina maana unabidi uwe na guts ya kwenda.
Yes.
Anza kusubutu taratibu, tengeneza mara ya kwanza, ukifeli rudia mara ya pili, mara ya tatu, kwa sababu kwani hatua inayofuatia uumbaji wa umungu kwa thabiti ni formlessness and emptiness, utupu na ukiwa ndio nafuatia, na giza nene kutawala.
Yes. Yes.
Mambo hayaeleweki, lakini umeshaanza kutenda.
Yeah.
Wakati mambo hayaeleweki katika utendaji wako, tutaiongelea next week ili twende kwa kasi sana.
Mm.
Tutakufundisha, utajua pia katika utendaji mambo yakiwa hayaendi, ina maana umeanza kutenda.
Mm.
Mambo yakiwa hayasomeki pasavyo, ina maana umeanza kutenda.
Mm. Mm.
Ndio maana ukisikia pressure, ina maana umeshaanza kuchukua hatua. Usiposikia pressure yoyote ile, hakuna hatua.
Naomba mkono, dokta.
Thank you brother. Unapoandaa harusi, unapoandaa hafla mbalimbali au sherehe, mnapoanza mchakato ndio mnasikia pressure.
Mm. Kuna pressure fulani.
Yeah. Ukiona utupu, ukiwa mambo hayaendi ipasavyo, ina maana umeshaanza.
Yeah.
Usi give up.
Yeah.
Na sisi ambao tumekaa viongozi wa kutia watu moyo feki, kwa sababu ndugu zangu, ukiwa kwa mfano motivational speaker, neno lile motivational speaker inabidi uelewe kwamba una motivate mtu, speech yako ina motivate, na uwezo ka motivate without motive. Yule anaye motivate inabidi awe na motive. Chochote ambacho hakina motive akimotivatiwe, kwa Kiswahili, Kiswanglish hiyo.
Yes, yeah, Kiswanglish.
Ehe, uwezo ka motivate mtu ambaye hana motive, kwa sababu motive ni motion power, utayari wa kuwa katika move, katika motion.
Hana motive.
Ndio maana unaweza ukaongea na watu 10, moja tu anashika, alikuwa na motive. Sasa sisi hapa tunakupa motive kama kusudi. Tunaanza chini kabisa kama shule ya msingi, tunainuka taratibu kwa msaada wa Mwenyezi Mungu ili tuweze kusaidiana ipasavyo, kuanzia hapa kwetu Tanzania kwenda Kenya, kwenda nchi zingine jirani, ulimwenguni kote, ujumbe huu uweze kufika kwa viwango vyote tofauti tofauti. Kumbuka ndugu mtazamaji, mawazo yanakutesa kwa sababu maono yako ni mabovu. Uoni ipasavyo kwa sababu utendi ipasavyo. Utendaji wako unazorota. Umekaa ofisini, watu wanakuja kukuona ofisini kwako kwa kazi uliopewa ajira. Yule anayekuja ndiye aliyesababisha wewe ukae hapo. Unamwangalia na kinyaa, unamwangalia kana kwamba yani kama takataka, yani kana kwamba wewe ndio, I don't know.
Kama takataka fulani unampandisha.
Ndugu mtazamaji, unaelewa kwa nini haupati promotion?
Jesus.
Ukipata mkao wa kukutana na watu, uwezo ukafa maskini.
Do?
Mali ni watu. Unaweza ukawa ngazi ya chini, lakini the way you interact, intermingle with people ambao unao pale ndio promotion yako.
Yes.
Sio wote watakutendea hivyo, kwa sababu ubahili na woga wa pesa, matumizi ni nature ya watu wengi, lakini sio sote. One day kwa ukarimu wako utahost an angel without knowing. Utakuta mtu unafanya kazi benki, kwenye counter unapokea watu, unaongea na simu watu, mtu amesimama mbele yako, unaongea na nyumbani kwako, alafu ukimaliza pale utarudi nyumbani, kwamba kumbe yule ndio anafanya benki iwe benki. Na hata wanajeshi, mapolisi ni binadamu ambao inatakiwa iwe exhibit kwamba kuna ubinadamu. Mwanajeshi anakuwa na uadui na mtu anayepinga nchi yake kwa kuchukua bunduki.
Yes.
Polisi anakuwa macho kwa yule anayevuruga, anayekiuka sheria, raia wanaokiuka sheria within. Haimaanishi kwamba mwanajeshi inabidi awe amenuna wakati wowote. Haimaanishi kwamba polisi inabidi uwe mgumu wakati wowote, hata katika ongea. Tuliconceive vibaya tangia independence kule. Ukienda kwa wenzetu, unaingia polisi, wanakupokea kwa furaha, kwa amani, kwa utulivu, hadi ukosee. Ukikosea ndio utaelewa sasa polisi yuko nani.
Ndio utawajua.
Lakini ukiwa friendly, hata polisi inabidi uwe binadamu.
They are friendly.
Ndugu polisi unayotazama sasa hivi, unamsimamisha mtu amekosea, kindly mwambia license and registration, anakupa. Kama akiwa mkorofi, na wewe inabidi umpandishie pitch kidogo, kwa sababu inabidi mfly together na watu. Ila kisheria ya psychology, mtu akiwa na papara papara, wewe ukiwa composed una win over mtu huyo. Unaweza ukamuokoa pia barabarani, unaweza ukamuelekeza pia aelewe inabidi aendesheje gari, inabidi aindicate kabla haja overtake. Hatakiwi ku overtake pale imezuiliwa. Unampa kwanza maelezo, ndugu, ume overtake vibaya, nadhani unaona kama ume overtake vibaya, kwa hiyo nakuandikia next time overtake ipasavyo. Aikwambia labda sikuona, natoa maelezo, ni binadamu, mtaelewana pale pale. Lakini ukiona huyu anafanya maksudi, amekosea kichaa, inabidi adhibiwe, lakini haimaanishi wewe inabidi uwe mbogo. Mnaanza kugombana, wewe vipi, wewe vipi, unapita pita vipi barabara yenyewe, umwadhibu. That's it.
Ndugu mtazamaji, utendaji wetu ndio maono yetu. Hata wakati wa vita jeshini, war room, pale hapana watu walioshika bunduki kupigana, ni wale ambao wana maono, strategy na kwendaje, tubadilishe password, code zetu zimeleak au vipi, tuweze kubadilisha strategy, front yetu nakaaje, tuwapitie flank position ama vipi, tukae vipi.
Mm.
Yale yote ni kwenye sehemu ambapo hapana vita, maono yanatiririka.
Mm.
Utapanda cheo, ndugu mtazamaji, ukiwa na utendaji thabiti. Endelea kutenda. Matendo yako ndio maono yako. Ndio maana mazingira yanayotuzunguka pale ni utendaji wa watu, na utakuta mazingira yale watu wanatenda hivyo wote, kisa ni utendaji ndo maono, na kuna impact kubwa mno. Mambo haya yanakwenda pamoja. What you see affect your action, and what you do affect your vision. Ukiona unashawishika kutenda. You see that? Ukiona tunashawishika kutenda, ukitenda unashawishika kuona. Ndio maana tunasema katika sayansi ya philosophy kwamba unachokijua ni kwa ajili yako, lakini unachokielewa ndicho unachoweza kufundisha, na uelewa ni zao la utendaji. What you understand you do. Unachokielewa unakifanya, unakitenda.
Ndicho unachokifanya.
Kama hujatenda maanake hujaelewa.
Mm.
Ila usikate tamaa, uelewa unakuja kwa kadiri unavyotenda,
Come on.
kwa kadiri unavyoimba ndivyo unavyopata experience, kwa kadiri unavyo play guitar, piano, kwa kadiri unavyofanya kazi kama askari, kwa kadri unavyoendelea na kazi hiyo ndivyo hivyo unavyoelewa kazi yako.
Ndivyo uelewa. Yes. Mm. Mm. Zidi kuielewa kazi yako.
Usikate tamaa, endelea kutenda. Kuona kwako ni kutenda kwako. Unatenda yapi on a daily basis ili udai maono?
Mm.
Tunafika mwisho kwa leo. Unatenda vipi? Ukiona maono hayaendi ipasavyo, utendaji wako na matatizo. Ukiona utendaji wako hauendi ipasavyo, maono yako yana tatizo. Lakini njia jepesi kuactivate maono ni utendaji. Unaweza ukakosa ajira, lakini sio kazi. Mwanadamu yeyote ana uwezo wa kufanya chochote. Una kazi, lakini una kazi ya kuangalia TV. Una kazi, lakini una kazi ya kwenda kucheza kamari. Huna kazi, lakini una kazi ya kwenda kufanya umbea. Huna kazi, lakini una kazi ya uasherati, uzinzi, ulaghai. Ni kazi, ni utendaji. Kwa hiyo labda hujaajiriwa, lakini unaweza still kuwa na kazi katika utendaji wako. Anza chini, hata kujitolea. Usikae idle. Daudi alipokaa idle, wengine wako vitani, mke wa Uriah, Rio, unaleta ni Uriah mchanga, Uriah, mke wa Uriah, Uriah yule mke wake alikuwa Bathsheba. Daudi kwa sababu akwenda vitani alimtamania huyo mwanamke, wengine anapigana, yeye yuko ana starehe tu, anabebesha mimba, kaenda kuuisha mume wa mtu, Mungu akamhukumu, mambo yakaja ndivyo sivyo. Ndugu, ukiwa idle sana unaweza ukawa exposed na mambo ya kukuzoofisha, lakini ukiwa active sio rahisi kupotea. Brain ambayo ni active katika sequence fulani na kuwa na concentration. Ndio maana ujikite katika utendaji, usiwe multitasking, ili maono yajengeke kwako. Focus kwa lile lile unaloweza. Kuwa honest na wewe, unaweza nini? Anza kidogo, nenda taratibu. Pale uhitaji ushauri bado, Ushauri utahitaji wakati inakuwa organization, lakini mwanzo nenda, tenda ipasavyo. Una kazi unatenda, kuna mambo unayatenda, angalia yapi unaweza ukatenda ipasavyo. Tenda ipasavyo, utaona vyema, na ukiona vyema mawazo yatatiririka ipasavyo, utakuja kuitwa visionary as days itaendelea kwenda. Tumefika mwisho kwa leo. Ukumbusho kwetu, wakati mapinduzi yalianza, baba yetu Bwana mlaze salama Mwalimu Nyerere hakujua kwamba yeye ndio atakuwa rais wa kwanza, lakini walikuwa na maono katika kutenda kwao, kufight kwa ajili ya uhuru wa nchi ya Tanzania, sawa sawa na nchi zinazotuzunguka duniani kote. Lakini kwa kadri walivyoendelea kutenda, ndivyo hivyo ubora ulizidi kuja hadi kuinuka kwao. Na wewe endelea kutenda. Kumbuka hatua inayofuatia utendaji, uumbaji wako ni utupu na ukiwa, na sio wewe kukata tamaa kubadili fani nyingine. Lakini wakati ambapo utapata cha kufanya next week, Bwana atujalie. Tuwapenda daima. Ee Bwana, ibariki Tanzania na uongozi wetu wote. Dumisha uhuru, amani na upendo, umoja kati yetu na upendo thabiti. Bwana bariki East Africa Community na uongozi wake wote. Bwana Mungu ibariki Clouds Media Family na uongozi wake. Bwana bariki Chomoza na uongozi wetu wote. Bwana Mungu akubariki ndugu mtazamaji mpendwa na wakwako wote. Tuwapenda daima na Bwana Mungu awatunze. Thanks for your time. God bless and keep you safe. See you next Sunday, God willing. We love you.
Mungu wetu tunakusifu, Mungu wetu twakuinua, yale uyatendayo makuu mno. Fadhili zako za milele haufananishwi na chochote, ndiwe uliye mwanzo tena ni mwisho.
Chomoza, a hub of hope.